Juzi tumetangazwa tu makampuni yote ambayo tunafanya nayo kazi yamesema njooni, leteni akaunti ya serikali tuwaichangie hizo hela. Na tarehe 10 makampuni yote tunayofanya nao kazi yatakutana kwa pamoja kuongea, ambao live tumeambiwa Mheshimiwa Rais atakuwa anashuhudia huo mkutano live, lakini pia tutakuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Makampuni yatakuwepo pale kuonyesha kwamba yanakuja kutuunga mkono kama maambasada wao, lakini Watanzania wote wanaotupenda, wewe uwe ni Team Diamond, uwe ni Team Kiba, Team Konde, wote ambao mnatusapoti mitandaoni, mnatusapoti popote, ni muda wa kuisapoti timu yetu ya taifa, timu zetu zote za taifa, kuisapoti serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye kiuhalisia amewekeza nguvu kubwa kuhakikisha michezo inapanda level kutoka katika level ambayo tuko nayo sasa hivi na kwenda kwenye level ya juu zaidi. Yes.
Na hiyo inawezekana kwa kauli mbiu moja tu. Tunaposema rais anasema kazi iendelee, inaendeleaje? Kwa vitendo mmoja mmoja. Wafanya biashara, mtu mmoja mmoja, kama unaweza kukaa na kwenye simu yako kuikosoa timu ya taifa na hakuna mtu anayekushikia bakora au kukwambia tutakufunga. Sasa tuonyeshe responsibility, tumeshaikosoa. Sasa ili uwe responsible tuichangie.
Yeah.
Tukija kuikosoa useme nimeikosoa, lakini nina jasho langu ambalo kwetu sisi ni faraja.
Nimeikosoa kwa sababu na jasho langu. Tukakosoe jasho.
Tutakosoa wote, tukaikosoe jasho letu.
Yeah, tutakosoa jasho.
Jasho letu tukalikosoa. Kikubwa mimi niwaombe wafanya biashara, shime shime, namba zenu tunazo, tunacheka, huwa tunachangia kwenye vitu ambavyo hatuwezi kuvisema.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini jambo la msingi hili ndio tutakwenda kuchangia, kwa sababu serikali na taifa zima litatuangalia sisi nini tutakwenda kukifanya kupitia mashindano haya.
Kariakoo tunakuja mlango kwa mlango, duka kwa duka, machinga kwa machinga, kuhakikisha kila mtu tunakupa namba ya serikali.
Kabisa, duka hadi duka, na anachangia cash.
Usitupe hela yoyote, hatuhitaji hela yoyote.
Tutakupa mfumo, benki akaunti, kama kwenye simu tu hapa, kwenye benki hapa.
Tutakupa hela na akaunti ya serikali, lipa.
Watu wa mkoani hatutawatenga, mikoa ya jirani yote tutakuja, tutagonga duka, tutakapogonga tupokee, tusikilize.
Yes, tunakuja mikoa yote, Morogoro. Yes.
Una duka, una biashara yako, tutakwambia hata kama una sumni, sisi shilingi 500 hatuidharau, tunaitaka, kwa sababu ili tufikie malengo yetu.
Tunaitaka. Tunaitaka.
Leo tukikaa kwenye TV useme uje raha kitu Tanzania inashinda, afu unajikuta mtu unajipiga hivi hapa, unafanya hivi, hela yangu hiyo.
Unajikuta hela yangu hiyo.
Yuko right. Kikubwa tuungane.
Mwijaku, kwa wale wenye gorofa wenzako vipi, utapitia kuwachangisha?
Hai, na hilo ipo na huo ni ukweli.
Huyu hana gorofa. Hana gorofa. Hana gorofa.
Leo tukiambiwa serikali ikitangaza wale wanaomiliki magorofa wasimame, watu wa nyumba chini wana changamoto.
Hana gorofa. Lile sio gorofa. Ile ni nyumba yenye ngazi. Ile ni nyumba yenye ngazi.
Ngoja nimalize, tutainuka mimi, Mwijaku, Mo Dewji, GSM, Ghalibu, try again.
Umalize kitu gani?
Sasa wakiambiwa wale wa nyumba za chini inukeni, ndugu yangu utaenda, hongera.
Nani? Ile sio gorofa, ile ni nyumba yenye ngazi nyingi.
Nitaitwa. Sasa kama nilijenga gorofa la bilioni 1.3 na makampuni haya yanaonizunguruka, nitashindwa vipi kuichangia timu yangu ya taifa?
No, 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 no.
Au yani siwezi kushindwa.
Bwana. Hongera Mwemba, hongera. Hongera. Wewe ndio mtu pekee ambaye umejenga kisima juu ya gorofa. Maana ile sio swimming pool.
Ile ni swimming pool.
Kile ni kisima.
Wewe maji sio unayoogopa.
Kajenga kisima.
Jamani, nawakumbusha tu, natoa ahadi.
Tunashukuru sana. Yes.
Tukifikia malengo.
Yeah.
Leo natoa ahadi. Tukifikia malengo sisi ambao tutaenda kuchangia mmoja mmoja.
Yes. Yes.
Tukifikia malengo, tukifikia malengo ya kile kinachohitajika kwenda kufanikisha timu zetu za taifa kufanya kupiga hatua au kwenda kushiriki mashindano.
Yes. Yeah.
Natoa ahadi moja. Nitamsaidia ndugu yangu kujenga gorofa.
Wewe unisaidie mimi. Wewe unisaidie mimi.
Hiyo ahadi tukifikia tu nitakusaidia kwa sababu najua ndoto yako ni nyumba ya chini.
Watanzania, thank you very much.